Haya makabila, hivi vyeo, hii mali tulionayo ni tofauti zetu za kidunia za kikawaida. Makabila tumewekewa katika maisha yetu ili tupate kujuana, wala sio tupate kufanyana kibri, wala sio tupate mmoja Muislamu mwingine amdharau mwingine kwa sababu kabila lake ni duni, na mwingine amuoneshe mwenziwe jeuri kwa sababu kabila lake liko juu. Kalla, waja'alnakum shu'uban wa qaba'il, mal hadaf mal maqsud litaarafu, mpate kujuana tu kwamba huyu kabila hili, yule kabila hili na huyu kabila hili, watu watakuwa wanajuana, lakini sio eti maana ya kwamba huyu atakuwa yuko juu na yule mwingine yuko chini. Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Haya mambo ya kijahilia. Quraish kanat tatafakhar bi ansabiha, kanat tatafakhar bi amwaliha, kanu yatafakharuna bi auladihim. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir. Pale kwenye makaburi ukishasimama pale unaangalia fi hadhihi alqubur, aina sharif, aina alwadhi', aina alghani, aina alfaqir, aina almalik, aina alwazir. Wote katika makaburi wamelala katika kaburi moja, wamefunikwa na mchanga ule ule, wamewekwa katika ubao ule ule ambao maskini amewekwa, ambao tajiri amewekwa. Ndio mshairi atuambia ataitu alqubura fanadaituha aina almu'izz walmuftakhir aina almudhillu bisultanihi aina almu'izz idha maftakhar tafanaw jami'an wa mata alkhabar. Wote wamekuwa sawa, wameingia katika kaburi wote wamoja, hakuna tofauti baina ya huyu wala yule. Kadhalik ikhwani, hii kwamba hakuna tofauti baina ya watu katika ibadati alhajj, katika fardhiyat alhajj, haipatikaniwi katika ihram peke yake, bali inapatikaniwa kadhalika katika adai nusuk, inapatikaniwa kadhalika katika adai au almurur fi almawaqit. Waislamu wote mahujaji ikhwani wanatakiwa wapite katika miqati maalum. Watu wa East Africa wanaelekea kai Baitullahi alharam, miqati yao iko Yalamlam. Kwa yule ambaye anaelekea kwenda kutekeleza ibada ya umra moja kwa moja, huyo miqati yake ni Yalamlam. Kwa hivyo Waislamu wote hakuna tofauti baina ya alghani wa ghairi alghani, almalik wa ghairi almalik, wote wanapita katika miqati moja. Hakuna anayeweza kusema mimi kwa vile nina cheo jamani nitakwenda moja kwa moja nifanye ibada ya umra. Hakuna, lazima upite Yalamlam pale, usimame ndio ulete ihram, useme labbaik allahumma labbaik. Baada ya hapo ndio uelekee Baitullahi alharam. Kuna stop over ambayo kila Muislamu atakiwa apite. Tuko sawa fi adai almanasik. Kadhalik katika mawaqit, baada ya mawaqit kuna adai almanasik. Kila Muislamu atakiwa aende Muzdalifa, kila Muislamu atakiwa asimame Arafat, kila Muislamu atakiwa alete almabit bimina. Hizi ni ibadat. Kila Muislamu atakiwa aende akafanye ramyul jamarat, kila Muislamu atakiwa aende akanyoe nywele. Hakuna mmoja anaweza kusema jamani, mimi kwa sababu ya cheo changu, kwa sababu ya kabila langu, sababu mimi ni mfalme, sina haja ya kunyoa nywele. Makureish kwa sababu ya kabila lao walisema nahnu ahlul haram, sisi ni watu wa haram, hatutoki hapa haram, tutafanya ibada zetu humo humo haram, twende pale Muzdalifa na Mina turudi, Arafa hatwendi. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya akawaambia thumma afidhu min haythu afadha an-nas, mutekeleze vile vile ambavyo watu wote wanatekeleza. Hakuna tofauti ya Quraish wa ghairi Quraish. Hakuna ya kwamba oh Quraish sisi ni ahlul haram, tutakwenda hapa Muzdalifa turudi, twende Mina turudi, Arafati hatwendi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema waqaftu bi Arafat wa huwa min Quraish. Na Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya thumma afidhu min haythu afadha an-nas. Hamna tofauti.